Right now, kama kuna watu wanauliza dunia ipasuke waingie, ni wabunge wa Mount Kenya. Mheshimiwa Rais anaenda huko next month, early next month, I think next week, but one. Na sasa wale watu wanataka wamsaidie kwa ufanisi wake wa matembezi hayo ni hawa hawa wabunge ambao walivutia finance bill. Wale wabunge walivutia for SHA and SHIF. Wale watu walilete housing levy. Tukiwakanya tu, tukiwaambia msipitishe hiyo, msipitishe hiyo bill. Wale walipitisha wakasema afadhali wakufe na rais badala wakufe na wale waliwachagua. Ndio hao sasa, ndio hao. Hao ndio waliitwa jana na rais kuambiwa sasa mimi nakuja kwenu, kila mtu atafute watu 2,000, wale watanishabikia mimi kama rais, watanishabikia ni wanipigie makofi na mayowe na kila kitu mzuri. Sasa wabunge wanashindwa, si ni marafiki, some of them are our friends, so we are talking from point of information. Wanashindwa kama wale watu ambao tayari wamewakataa all this wrong, ndio wametumwa kwao, endeni mwambie mnitafutie watu, kila mtu at least watu 2,000. Kumechemka. Wamejaribu kuongea na mabrokers wa mtaa, the whole county kama ya Murang'a, wajafikisha hata watu 200, hawajafikisha. The whole Mount Kenya region wale so far wamepatikana ni watu 800, 800 only. Watu wanapewa pesa, wameahidiwa pesa, mpaka saa hizi ni kama nasikia wataanza kwenda kwa boma kwa boma, wanakuletea shopping sijui na shilingi sijui 2,000 ama ngapi, ndio ukubali mwenye nchi siku ile atakuja, utokee tu kwa barabara uinue mkono. Ni kubaya. Na wameifanya hivyo juzi, angeifanya kabla hata watoe akina Ndindi Nyoro kwa viti. Sasa amewatoa ndio anataka kuja. Angekuja kwanza ndio awatoe. Sasa hasira ile iko upande huu wa Central ni hasira ingine ambayo sijui rais atafanya nini, lakini itabidi tu because nasikia sasa, inasikia vile watafanya sasa ni kutafuta watu hao kama 1,000, maanake hawawezi pata 2,000. Watakuwa na hama na wao, unaambiwa leo tunaenda Githunguri. Githunguri wanashabikia. Na tungetaka nyinyi watu wa media, so both social media na in our stations, muende huko, try to capture. Utaona wale watu uliona Meru ndio utaona Nyandarua. Siku ile utafuatilia, utaambiwa hawa ni polisi, lazima wafuate rais, wa ni kikosi ya rais ya polisi. Na hao ndio utaona wale watu watakuwa Githunguri ama Rari hapa, ndio wale watu utapata Mukurweini, Nyeri. Because hakuna watu huku, hakuna watu, hakuna. So nitabidi maisha mangumu haya yenyewe. Kuwa rahisi kitu rahisi, because unataka kuvisit your area, lakini hiyo area unataka kwenda watu hawataki uende.
Na ukienda, na nilisema hapa nikawaambia akienda aende na pesa za kutosha za miradi ya maendeleo ile atawekelea, ndio watu wasimzomee, because watu wako tayari kumkaribisha, bora kuna tangible evidence kwamba kuna kitu amefanya. If I were the president, I would have done those projects first, nizikamilishe zote kwanza, alafu sasa niende. Lakini kwenda kuambia watu wa Central, na nilisema pia, niliambia rais hapa, Central kuna tofauti ya Central, Nyanza na Western. Nyanza na Northeastern. Northeastern ilikuwa tu ni kuita Duale, sijui na nani hapo na Kenan, watu watatu wanne, anakuja kwenu, hakuna kitu ingine, wanatii au wanatii, wanaambiwa pana rais anakuja, hivyo tu. It is as simple as that. Unaenda na umsema huyu rais ni mzuri. Central ni tofauti. Wezi ni mikakati ipangwe, budget itafutwe, pesa cash, float cash itafutwe, zote wakutane kwa uwanja na hawa watu mkipewa pesa na si 200. Niliona Tom Ojienda huko Kisumu akipeana 200 mbili. Huku ni huku hiyo itachukuliwa. Watafute pesa za kutosha ndio waweze kuingia hii mlima. Ule aliwaambia mterezeshe mlima, mlima ambayo mlikuwa mmepanda. Mlipanda mlima vizuri sana in a very easy way. Vile mlifanya ndio ikatereza. Hapo ndio hatuelewi ni nini. Nyinyi ndio mnaelewa na ndio mtajua vile mtafanya ndio muweze kupanda hiyo mlima. Lakini for now, honestly sioni. Hiyo nitakuwa tu pia ya kwenda kuambia watu hata hapa mimi niko hapa, I'm still the president of this area, na kwa hivyo ni sawa, niko hapa. Hakuna kitu ingine, because mlima nafikiri hata ukiwafanyia nini saa hii, hata wapatie kazi kila mtu umfanye waziri, sioni vile utawafanya wapinduke. Hata ukichukua huyo Gachagua saa hii, mwambie Gachagua na kurudisha DP na kurudisha, watu wa mlima hatasikia. That is how bad this decisions is hapa kwa mlima. So na kwa sababu nyinyi ndio mlifanya, Kimani Ichung'wah alisaidia kubomoa, saa hizi hata yeye mwenyewe anashindwa atakuwa wapi. Na rais, probably what I can advise you, don't give our MPs nafasi ya kuongea. You rather tafuta watu wengine na huko. Unless mjue hawa watu wanalipwa ni watu very critical kiasi kwamba the royalty is there and it's there to stay. Hivyo tu. Ukichukua tu hivi hivi utashangaa. So ni uchukue kuna watu hataongea huko, I'm sure. Kama Kimani Ichung'wah hawezi ongea huko. So mjaribu sana wengine wachane tu, wasamehe tu, wakae nyumbani. Hakuna mahali Kimani Ichung'wah atakubaliwa kusimama kwa podium aongeleshe anybody. Hakuna. So nyinyi ndio mtajua vile mtajipanga. Serikali ni yenu. Nyinyi wenyewe ndio mlifanya hiyo finance bill, mlifanya impeachment. So lazima mtavuna ile kitu ambacho mlipanda. Na hilo kitu mtavuna ni ndio mnakuja nayo next kuanzia first. Mkutano inafanywa, nasikia mtaenda mpaka Sagana State Lodge. Hawa wananchi, hata mama mboga huyo mtakutana naye kwa njia. Itabidi mpatie a very hard sum money ndio akubali hata kuja kwa mkutano. Yes. So ni jueni vile mtajipanga. Uwanja ni wenu. Thanks.